A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibil Mustafa wa shafi'il murtada sayyidina wa nabiyyana Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Mpenzi mtazamaji, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na utukufu wake. Yeye pekee ndiye aliyetufanya leo tuendelee kuwa hai, hali ya kuwa kuna wenzetu ni mayit, lakini pia kuwa na afya, kuna wenzetu ni wagonjwa. Yote kwa yote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Nimerudi tena leo katika mwendelezo wa kupeana njia za kutafuta usaidizi wa afya katika namna nzuri bila kumshirikisha Allah, bila kumkufuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na lakini pamoja na hayo, kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kupitia nguvu hii ambayo ameiweka katika dawa hii ya mti mkuu. Alhamdulillah, nimefanikiwa sana, sio kidogo. Alhamdulillah, mti mkuu kwa sasa hivi umesababisha nimeenda umra. Alhamdulillah rabbil alamin. Mti mkuu kwa sasa utajalia kesho kutwa inshallah naenda tena haji. Haya yote ni ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nawe pia mtazamaji ambaye umekuwa ukitufuatilia, lakini pia umekuwa ni miongoni mwa wadau wetu wa mti mkuu, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akujalie makubwa na mazuri kupitia dawa hii ya mti mkuu, na wewe ufanikiwe makubwa zaidi sana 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 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, katika sura Ar-Rahman anasema Ar-Rahmanu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, allama al-Qur'an, yeye ndiye aliyefundisha Qur'an. Khalaqa al-insan, yeye ndiye aliyemuumba mwanadamu. Allamahu al-bayan, lakini pia akamfundisha kutambua. Yaani utambuzi wa mwanadamu Mungu kafanya ajue, afahamu ya halali ya haramu, zuri baya, kafanywa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini anasema ashamsu wal qamar bihusban, jua mwezi vinakwenda kwa hesabu yake. Lakini washajaru wanajmu washajaru yasjudan, mimea yenye kutambaa, miti, vyote vinanyenyekea mbele yake Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio pointi yangu kwa siku ya leo. Mtazamaji, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yeye ni ala kulli shay'in qadir, kwa kila jambo ni muweza. Lakini amemuumba mwanadamu akamfanya aishi kwa asbabi. Nitaendelea kubaki hapa. Miti ya Mwenyezi Mungu hii iliyoumbwa duniani yote kwa ujumla wake, hakuna mti ambao haufai, hakuna mti ambao hauna maana. Kama vile unavyoona wanadamu, kila mwanadamu ana maana na kila binadamu anafaa, hata kama awe mwehu kiasi gani, awe mbaya dhalimu kiasi gani, lakini madamu yuko hai anafaa. Kwa kuwa asifaa, kama angekuwa hafai Mungu asingemuumba. Kwa hivyo hata wewe binadamu ulioko katika mazingira mazuri, mwenye elimu nzuri, mwenye cheo, mwenye ibada zako, mwenye vipi, yoyote utakayemuona mbele ya macho yako usimdharau, madamu kawekwa na Mungu. Basi na miti na mimea halikadhalika iko hivyo, ile yenye kutambaa na ile yenye kusimama. Mungu anasema vyote vinanyenyekea mbele yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo miti hii Mwenyezi Mungu ametuumbia sisi wanadamu. Alipomuumba mwanadamu Mwenyezi Mungu kabla ya kumleta hapa duniani aliwatangazia malaika, wa idh qulna lil malaika, Mungu kumbukeni alipowaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi napeleka mtawala katika ardhi. Maana yake ni kwamba binadamu kabla ya kuja hapa tayari alishapangwa yeye aje kuvitumia, yeye ndio achinje nyama atakaye ale, yeye mwanadamu ndiye achukue mti wenye kufaa atumie, yeye mwanadamu ndiyo apite jabali lolote lenye kufaa atafute maisha. Kwa hivyo vyote hivi ni miliki yetu wanadamu. Miti, mti wowote, wewe tu labda hujapata elimu yake au mimi sijapata elimu yake, lakini kila chenye kumea kina maana, ndio maana kipo. Na ndio maana ardhi hii Mwenyezi Mungu ameigawa. Kuna ardhi nyingine miti fulani haiko, Kuna ardhi nyingine miti fulani ipo. Kwa nini? Ardhi hiyo watu hao katika maisha yao watakuwa wanasibiwa na kitu fulani. Watu fulani katika maisha yao watakuwa wanasibiwa ni kitu fulani, kwa sababu ya hali ya hewa ya kilimwengu na vitu vingine. Kila sehemu Mungu kaweka vitu vyake ili viwasaidie watu wa mahala hapo. Sasa basi, nimekuwa nikiinadi sana na kuizungumzia dawa hii ya mti mkuu. Kweli dawa ya mti mkuu sasa hivi imekuwa maarufu sana, alhamdulillahi rabbil alamin. Na niseme kwamba kwa kuwa Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani kwamba wanajmu washajaru yasjudan, miti, mimea yenye kutambaa na miti yenye kusimama kwenda hewani, vyote vinanyenyekea mbele yake Mwenyezi Mungu. Nataka nikupe siri ya tiba, sio maneno mengi katika mitandao ambayo hayana maana yoyote. Kubwa mimi nataka watu wasife washirikina, ndio kubwa, ndio hapo ndio nimesimama, na ndio maana hata siku moja sikubali nikuhakikishie kwamba mti mkuu ndio dawa peke yake duniani itakuponya wewe. Biidhnillahi. Huo ndio msimamo wangu brother. Msimamo wangu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, mti huu unafanya makubwa kweli kweli. Sasa basi, ninachopenda kusema leo kwamba tunaendelea kuizungumzia mti mkuu, lakini kwa kuwa umaarufu wa dawa hii binafsi ndio nimehusika na ndio kila mtu sasa hivi ananadi mti mkuu wake. Kuna watu waliosema mti mkuu mbazi, e wallah, koga baba mbazi wako. Kuna watu wakasema mti mkuu mbuyu, e wallah, koga mbuyu wako. Shida iko wapi? Koga mbuyu, kachukue buyu kwangua kwangua kakoge. Shida iko wapi? Mwingine akasema hapana, mti mkuu mkuyu. Bwana we nenda, mikuyu imejaa sana sehemu za mito mito. Kwetu Morogoro mjomba imejaa, iko mjomba imejaa mikuyu. Kakwangue mkuyu wako koga, shida iko wapi eh? Mbona mimi sijazuia watu wauze miti mikuu yao? Wengine wakisema hapana, mti mkuu mwavi. Jamani, mwavi hata sokoni hapa iko. Soko la Kariakoo imejaa nadhani iko kila sehemu. Kachukue mwavi wako koga, shida iko wapi? Hakuna shida. Lakini mimi nimesema hii siri ya mti mkuu ni siri mimi naijua mie ya kwangu. Usiumie basi, usipate tabu, usiteseke, mtegemee Allah. Alafu lingine nikwambie kitu, unaweza ukajua dawa kweli, Mungu akakufahamisha ilmu ya dawa, na kuna watu wataalamu kweli kweli. Wallahi nikuapie, mimi sio mtaalamu wa mwisho kwenye dawa, nisikudanganye ukasema Jafari ndio bingwa wa madawa. Kuna miamba inajua dawa, iko Tanzania hii mabingwa kweli kweli. Lakini Mungu anasema kwenye Qur'an, wanajmu washajaru yasjudani. Mimea yenye kutambaa na miti yenye kusimama inanyenyekea mbele yake Allah. Kinachosumbua hapa kubuli, wewe u mnyenyekevu mbele ya Mungu. Shida iko hapo tu. Unaweza ukajua dawa ukweli, lakini huna kubuli kwa sababu wewe sio mkweli. Una mambo kibao ya siri. Mwingine mshirikina, umeigiza tu kwamba kwa sababu umesikia tiba za kisuna ziko zimetangazwa. Sisi tumeanza kutangaza tiba za kisuna toka niko Radio Imani, miaka radio inaanzishwa huko. Na mimi niliingia Radio Imani sababu ni hiyo, kwamba ninazungumzia dawa, miaka dahari imepita. Wakaja kina Sheikh Muhammad Nduli redioni kule, mimi nikawa ndio mtangazaji wao, lakini mimi ndio wa kwanza kutangaza vipindi hivyo. Sheikh Muhammad mashallah, rafiki yangu anajua hizo habari. Lakini shida ni kubuli. Mimea hii yenyewe inanyenyekea mbele yake Mwenyezi Mungu. Mimea haitaki kibri, mimea haitaki kujisikia, kujikweza. Ukimsikia mtu anatangaza dawa hii ni kiboko, kwanza ni mshirikina huyo, jiepushe naye. Mtazamaji na wewe nakusihi, ukimuona mtu yoyote anatangaza kwenye kamera, kwenye video ya aina yote, au hata wewe shehe mkubwa ama vilemba minene, akwambia dawa hii ni kiboko hii, huyu ni mushrik, achana naye. Kwa sababu kama hii dawa yako kiboko, Allah naye anakuwa nani? Mungu anakuwa nani? Jamani, kiboko ni Allah. Miti hii haifanyi kazi ila kwanza na wewe pia uwe mnyenyekevu kama yenyewe ilivyo inanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Tuwe wa kweli, Tusiwe washirikina, na hasa hii tiba ya kisuna imevamiwa na watu wengi. Kila mtu analeta kisuna, lakini mushriki. Washirikina wengi wana masharti mabovu kwenye dawa zao. Wengine wanatangaza kwamba dawa zao ndio zinafanya watu wapate bahati, wapate hela. Bwana, ushirikina jamani, bahati za Mungu. Mwenyezi Mungu yeye ndio kaisa, ndio mudabbirul khalaiq aljma'in, yeye ndio muongoza, muendesha. Bil ijadi, kwa kupatisha, wa idami, na kukosesha. Ukipata kataka Mungu, ukikosa kakukosesha Allah. Na ndio maana hata uchawi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Ukirogwa mama yangu punguza jazba, ukirogwa kaka yangu punguza jazba, fanya subira upate njia rahisi ya kujikwamua. Kataka Mungu. Uchawi haumfiki yoyote, Mungu asema kwenye Qur'ani, mpaka atake yeye. Na ndio maana Mungu kama hakutaka watakuroga watu dunia nzima, inaisiwe chochote, aiwi chochote. Ndio maana mimi binafsi nawazungumzia wachawi ninavyotaka, siumwi hata kipele. Kwa nini? Allah ndiye ninayemkusudia, Allah ndiye ninayemtegemea. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, na kurejea tena dawa hii ya mti mkuu mimi nimepata kama zawadi, Mwenyezi Mungu amenipa, kataka yeye Allah nijue siri yake nini, nafanyaje, kuna nini ndani ya hiyo kopo. Jamani, hiyo ni siri Mungu amekusudia na mimi nifanye maisha, na ndio maana watu wanafanikiwa, kwa sababu mimi naweka uegemezi kwake Allah. Haifanyi chochote dawa hii ya mti mkuu plus wala mti mkuu ya kawaida, isipokuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndio maana nikafunga safari nikaenda Maka. Nikaenda Maka kwenda kuiombea dawa ya mti mkuu. Nikamwambia maneno Mwenyezi Mungu kwa mateso, mashaka ambayo wanadamu yanatufika, sheitani katukalia vibaya kila kona, wanga, bwana, wachawi wameenea, hatulali, hatupumui, hatuna maendeleo, watoto hawasomi, hatufanikiwi, kila tufanyacho hakiwi, tunahangaika. Mwenyezi Mungu nakuomba, huu ni mti wako, wewe ndiye uliofanya uwe mti na wewe ndiye uliotengeneza kwa kusudi lako. Sisi tumepewa, tumefundishwa na wazee, tulivyoitoa katika watu imefanya kazi. Basi Mwenyezi Mungu naomba itie nguvu mara mbili zaidi. Mashahidi walionipokea na kuanza kutumia mwanzo dawa hii ya mti mkuu, toka ni kuifanyia kisomo, kuiombea katika Alkaaba tu, wallahi nguvu yake imekuwa tofauti na ya mwanzo. Shida nini? Shida tuende kama miti ilivyo, miti inanyenyekea na sisi tunyenyekee mbele yake Mwenyezi Mungu. Kubuli ndio tunayotafuta mbele yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akimjalia mwenzio kubuli, kafanikisha. Usifanye hasadi. Mtume anasema iyyakum walhasada fa innal hasada yaakulu alhasanat kama taakulu naru alkhataba. Jiepusheni na husuda, kwa sababu hasadi inakula mema yako, unaharibikiwa. Unapomfanyia hasadi mwenzio ili labda unahisi ndio ataharibikiwa hivyo, utaharibikiwa tu wewe, kwa sababu kwanza amali zinaharibika. Madamu mtu hajakusema vibaya, hajawahi kukutafuta, hajakutukana, tabu ya nini? Lakini binafsi mimi binafsi siogopi hasadi, kwa sababu ukiona mti unapigwa mamawe ujue ndio una matunda. Ukiona unahusudika bra, hata wewe mtazamaji, ukiona unahusudika kwa lolote lile, ujue una mafanikio. Na mimi sifichi na mafanikio, alhamdulillah. Nimekwenda Maka, hiyo haya ni mafanikio makubwa, na kesho kutwa naenda tena. Haya ni mafanikio makubwa kuliko magari na majumba mabana. Hata wewe hapo ulipofanya juhudi zako uende Maka na Madina, katimize nguzo ya tano. Kesho kutwa sina haji na I travel haji and umra, tunakwenda zetu mapema. Tarehe 4 nipo kwenye ndege, tarehe 4. Wako kuna watu wanaondoka tarehe 7. Lakini sisi na bwana na ndugu yangu Bwana Saimu tunaondoka mapema tarehe 4 ya mwezi wa 6, kesho kutwa. Tupo ndani ya pipa mjomba, mtoto wa Kirugulo mjomba, namna nemo mti mkuu wa mjomba. Mti mkuu wa habari kubwa. Niko na jamaa zetu wa I Travel Hajj and Umra, tunakwenda huko kwa ajili ya ibada. Niseme ndugu yangu na wewe mtazamaji, nikuahidi mimi shida yangu kila mtu mwenye matatizo apate solution. Na hii mti mkuu plus na mti mkuu ya kawaida, mafuta yake na dawa ni nao tharimiti 7. Mungu amezileta hizi kwa mikono yangu ili mradi inshallah iwe sababu na wewe upate ya kupata, uondokane na mizigo na matatizo yaliyokujaa na mazonge ulionayo.
Ni idhini yake Mwenyezi Mungu. Nami Mungu amejalia nimekwenda kugusa Al-Kaaba na mkono huu, alafu nikaishika kopo ambayo imeshika Kaaba tukufu, nikamwambia Mwenyezi Mungu, kwa mkono huu ulioniwezesha kugusa hii Al-Kaaba, tia baraka mkono wangu Allah, ni mpacho mtu kimfae kwa idhini yako, sio mimi kiboko au dawa yangu kiboko. Mambo ya kiboko yanatoka wapi? Ushirikina huo. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo tunaendelea kusisitiza kwamba Mwenyezi Mungu akijalia kheri, jamaa zangu, rafiki zangu, wapiga kamera wetu wakina Matotola, bwana wakina bwana Makir, Ustadhi Omar, Oba, mzee Kiblateni, alikadhalika mzee wa darasa kutoka pale Kichangani, Dar es Salaam, Mapipa. Kwa ujumla inshallah, mimi binafsi natoa ahadi kwamba nakwenda kuwaombea Mwenyezi Mungu akunyanyueni, kwa sababu mnafanya kazi nzuri ya dini. Mnatangaza Uislamu. Mapungufu yapo, mimi sina shida ya hilo, najua ndio binadamu hatujakamilika, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu tufikie malengo la kupata janna, lakini pia tufike Maka na Madina na wengine ambao bado hawajafika. Kwa hivyo insha Allah, nawe mtazamaji, nakwenda kukuombea kwa Mungu madamu wewe ni mdau wangu, lakini pia nawaombea watazamaji wote ambao wananifuatilia. Kuna watu wananipigia sema, Sheikh Jafar, sisi tunakufuatilia sana. Nikasema alhamdulillah. Na ili ujue kwamba ukifanya hasadi Mungu ndio anamneemesha mwenzio. Juzi kuna vitu vilitokea tokea hapa, nimeonaona kwenye mitandao. Mimi huwa sio mtu wa kujali, mashallah, alhamdulillah. Mimi mbui mwingi wa kusamehe. Shekhe wetu, shekhe wa mkoa, Shekhe Walid, Mwenyezi Mungu amhifadhi, niliona mafunzo yake yameniingia sana kwamba kuvumilia unapopewa maneno mabaya, ukasemwa vibaya, vumilia. Pamoja inauma sana, vumilia, alafu samehe. Ukisamehe Mungu anakufungulia zaidi. Mwamba Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Sheikh Walid, wewe ni mtu mwema sana, lakini pia una ladha ya ulimi huu. Mungu amekupa kitu fulani ambacho ukisema watu vinatuingia moyoni. Basi inshallah. Lakini pia na masheikh wengine wameshauri hivyo, na nyamaza. Mimi bingwa wa kunyamaza. Lakini siku hiyo baada ya kuona hivyo vitu nilivyoumia tu rohoni, nikawa Mwenyezi Mungu, asaya toka wapi? Mbona nasema sina kosa? Mwenyezi Mungu we. Wallahi Saimu Gwao huyu shahidi. Kuna Msomali wangu kutoka Kenya na sasa hivi nitamtangaza kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanasambaza dawa zangu kule katika maeneo ya Eastleigh. Akaniingizia mzigo wa kutosha sana. Yaani nilikuwa na mapungufu kidogo ya kuongezea ile dola 6,500 ya kwenda haji. Basi ghafla nistukie na milioni 6 kwenye simu. Yaani ukimfanyia mtu hasadi ndio unamneemesha. Ila mimi nakusudia kwamba niwaombe dua wale wote ambao kuna vitu katika mioyo yao, Mungu awaondeshee tu. Ni ubinadamu walionao na choyo tu kikawaida, inshallah tunawaonea huruma kwa sababu ndio binadamu walivyo. Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu, lakini nakushauri na wewe ambao una choyo choyo na wenzio, unafanya hivyo ndio wenzio wananeemeka zaidi. Wako moyo wananeemeka zaidi. Alhamdulillah. Na Allah akijalia kheri, nikirudi haji nimeahidiwa tia ndinga nyingine. Kwa hivyo inshallah msasa ndio utaumia sana, ndio mfano sasa ndio utaumia mpaka lini mfano sasa? Ndio mfano sasa ndio utaumia mpaka lini sasa? Nikitoka haji nitakuwa na ndinga nyingine. Kuna mwamba kafanikiwa kupitia mti mkuu, ameniagizia ndinga nyingine laini shekhe. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kwa hivyo sasa inakuwa haina maana kuumia umia huko, ila ndio hivyo, ndio binadamu. Mwenyezi Mungu akuhurumie na ahurumie wote wenye kuumia kwa ajili ya maendeleo na mafanikio ya wenzao. Mtazamaji, Mti Mkuu Plus ndio full package yangu, magome lake, mafuta yake na Nauthar miti 7, dawa hizi 3 mpaka 4 ndio full package yangu ya kuondosha mabalaa, uchawi. Hata kama ulikuwa mtoto mdogo ndio ulirogwaga ukadumu nao, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu unakwenda kupata solution. Lakini pia watu waliosibiwa na majini mahaba, kuna mafuta ile iskamriyu yanaendelea kuwepo inshallah, na kweli Mwenyezi Mungu anajalia mafanikio kwa watu wengi, na inshallah tutafanikiwa sana bihaulillahi taala. Mti Mkuu, fika msikiti wa Mtoro Kariakoo, hatuna branch sehemu yoyote. Sasa hivi ndio kwanza nakutangazieni hiyo branch mpya ya ndugu yetu kutoka Eastleigh, Kenya, Nairobi, Eastleigh.
Namba zake nitakupa mwenyewe inshallah, ukitafuta kwa watu wa Kenya inshallah atawahudumia. Ni mtu mzuri, msoma ruqya safi, hana shida na yupo kwa ajili ya la ilaha illallah, hana janja janja. Kinyume cha hapo hatuna wakala sehemu yoyote. Nimeona miti mikuu mingi mingi kwenye mitandao, natumiwa jamani, ndio hii, ndio hii, sema sizo utapeli hapa, ndio Bongo Dar es Salaam. Kila mtu anatumia fursa ili mambo yake yaende, waangalie cha haramu wala cha halali. Cha msingi, ili usidanganywe, ili usitapeliwe, angalia namba zangu mwenyewe za simu ndizo ambazo ziko hapo. Kisha fika msikiti wa Mtoro Kariakoo, uliza duka la Saimu Gwao au muulizie Muhidini, utakuwa umefika. Na sisi tuko katika milango kabisa ya kuingilia hapa msikitini, opposite na msikiti, milango ya kuingilia. Ukifika hapo utahudumiwa. Nipo sipo, nipigie kwanza simu nikuthibitishie hapo nilipofika ndio penyewe. Ndugu zangu na watazamaji kwa ujumla, niwashukuru kwa haya, na insha Allah Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Na leo kupia kuna kitu kipya na kuleteni ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Baada ya mti mkuu kuna kitu kinaitwa Al-Ausaj ambacho tumekiingiza kule katika dawa ya miti saba, lakini leo naileta ile yenyewe ile ambayo nitakuja kuelezea sio muda mrefu katika video nyingine inshallah. Wallahu waliyyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.